Haleluya! Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu wote aliowaridhia. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunaziangalia ahadi za Mungu katika maisha yetu. Na sasa tumeingia katika kitabu cha Kutoka, tuko sura ya 3. Kitabu cha Kutoka sura ya 3. Tutaanza kusoma mstari wa 9. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria tena, nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wataniuliza jina lake nani, niwaambieje? Mungu akamwambia, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Pendwa mtazamaji wangu, bila shaka umesikia habari hiyo. Hapa ulikuwa ni wito, hii habari inahusu wito wa Musa katika utumishi. Mungu anamuita Musa katika utumishi. Pata muda usome sura hii yote, utaona Mungu amemuita katikati ya huduma yake ya kuchunga kondoo za mkwewe Yethro chini ya mlima Horebu kule Midian. Mungu alimtokea Musa akamuita amtumikie. Wito wa kwanza aliyomuita nao ni kwenda kuwatoa wana wa Israeli watoke katika nchi ya Misri yenye mateso. Musa akaanza kujitetea akasema, ehe, itakuwaje unanituma mimi? Mungu akamwambia, haya basi, nitakutuma kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli watoke Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Mimi ni nani? Musa maana yake anasema mimi siwezi hii kazi, mimi ni mtu tu mdogo. Ni nani? Kwanza kule Misri mimi nilikimbizwa, kwa hiyo mimi ni nani? Lakini Mungu akamwambia Musa, Mungu akamwambia akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao wana wa Israeli na kuwafikisha hapa, basi mtamwabudu Mungu katika mlima huu, mimi nitakuwa pamoja nawe. Baada ya Musa kujitetea, lakini Mungu akamwambia, usiogope, mimi nitakuwa pamoja nawe. Mimi nitakuwa pamoja nawe. Hii ahadi ya nitakuwa pamoja nawe imeendelea kutolewa kutoka Ibrahimu mpaka hapa. Mungu anamwambia nitakuwa pamoja nawe, nitakuwa pamoja nawe. Na dalili kwamba nimekutuma mimi, baada ya kutoka huko mtakuja kumwabudu Mungu katika mlima huu. Mlima gani? Mlima Horebu, mlima wa Mungu. Soma mstari wa kwanza. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mlima mpaka mlima wa Mungu hapa hata Horebu. Hapa ndipo mlima wa Mungu, mlima wa Mungu pale Horebu. Anawaambia mtakapotoka mtakuja kwenye huu mlima, mtamwabudu Mungu hapo. Jambo lingine anamwambia Musa, Musa akamwambia, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli wakiniuliza waambie ni nani huyo aliyekutuma ni nani, hebu tuambie. Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko, mimi niko ambaye niko. Nenda waambie mimi niko amenituma kwenu. Mimi niko ambaye niko. Jambo muhimu katika habari hii, mtu wa Mungu, Mungu ameahidi kwa watumishi wake kwamba atakuwa pamoja nao. Je, Mungu yu pamoja nawe? Ndiyo, Mungu yuko pamoja nawe. Haijalishi unakutana na changamoto ama wasiwasi au hofu, lakini Mungu anasema mimi nitakuwa pamoja nawe. Mungu anamuondolea Musa wasiwasi, anamwambia usiogope, mimi nitakuwa pamoja nawe. Lakini Musa akamuuliza, jina lako nani? Nikawaambieje hawa watu? Akamwambia mimi niko ambaye niko, mimi niko ambaye niko, mimi niko ambaye niko. Kwa hiyo kama una hofu usiogope, anasema nitakuwa pamoja nawe. Kama una wasiwasi, anasema nitakuwa pamoja nawe. Jina lake nani? Jina lake anasema mimi niko ambaye niko, mimi niko ambaye niko. Kwa hiyo usiogope, mimi niko ambaye niko yuko pamoja na wewe. Alafu anasema mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Jambo jema kumwabudu Mungu. Sijui kama huwa unatenga muda wa kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu maana yake ni kunyenyekea chini yake. Je, una tabia ya kunyenyekea chini yake? Tenga muda wa kunyenyekea mbele za Mungu mara kwa mara. Huko ndiko kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu ni kuinama mbele zake na kujinyenyekeza mbele zake. Mungu wa mbinguni akusaidia, akubariki. Mimi naamini unaendelea kupokea vitu kutoka kwenye kipindi hiki muhimu cha mkate wa leo. Mungu wa mbinguni awe upande wako, aendelee kufungulia akili zako upate kuelewa maandiko. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe, akulinde, akutunze wewe na familia yako na kazi za mikono yako zote zibarikiwe. Nikuombe usiache kuniunga mkono kwa kusubscribe kwenye akaunti yangu ya MHAE TV na comment na kulike pia. Mungu wa mbinguni akubariki sana.